Eneo lako la nyumba na lengo kukuchosha, yani wanataka uchoke kabisa, hata uhame pale, kuja upauze pale, uhame utoke pale.
Msaidie nabii.
Kuna nguvu ambayo inataka kukuhamisha pale, upachukie pale, useme hapa kuna nuksi hapa, mbona kama kila kitu hapa kinakataa, mbona kila kitu hapa kinakataa. Hiyo ndio inataka kuja. Sasa nimemkamata, kuna mchawi nimeshamkamata na yuko kule. Kwa hiyo nataka nikutume, kama utakuwa mjasiri ukamkamate umleta hapa.
Ndio nabii.
Nimeshamweka chini ya ulinzi sasa hivi.
Sawa sawa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Ni wapi umbali wake ukitoka hapa?
Sio mbali sana, maana sana wale ya juu.
Sanawari ya juu.
Ndio.
Sio mbali sana. Unaweza ukatumia muda
Sio mbali sana. Kama nusu saa.
kukwenda kurudi.
Na kurudi.
Kwenda na kurudi nusu saa. Ambie Bwana makofi na vigelegele. Yaani hiyo ndio napenda, sio mbali, maana yake unaweza kwenda dakika 15 karibu dakika 15.
Ndio.
Naonyeshwa katika ulimwengu wa roho, naingia mpaka ndani. Nafungua, naangalia, nakutana na vitu mabuibui, nakutana na vitu vingi sana ambavyo ni matokeo ya uchawi ambao umewekewa. Na namtafuta huyo mchawi nikamkosa kule, nikawa nazunguka, kuna miti miti kijani.
Ndio nabii.
Kuna miti miti kwenye, sijui ni miti, sijui ni, naona kijani fulani.
Ni miti na bustani tu.
Kuna bustani iko panda kidogo, lakini bado sio mikubwa sana. Naangalia natoka nje. Naangalia hapo nje.
Ndio.
Hapo kuna sakafu hapo.
Ndio.
Hapo kwenye geti kuna sakafu hapo.
Na sakafu nilimimina kwenye.
Ulimimina hapo kwenye geti.
Ndio.
Bwana ananionyesha hapo kwenye sakafu. Chini ya hiyo sakafu kuna uchawi.
Ndio.
Hapo naona sakafu, naona kwa upande huu kama majani, majani tu.
Yapo majani upande.
Kuna kama ua fulani.
Ndio.
Kuna ua liko hapa.
Lipo.
Wakati naingia kulia kuna ua.
Ndio.
Kama kitu kama ua fulani kijani.
La jirani kijani.
Kuna kitu naonyeshwa hapo. Naona kuna nguzo za geti.
Ndio.
Naona kwenye nguzo huko.
Ndio.
Karibu na hiyo nguzo kuna kitu kiko hapo kama majani kijani.
Yapo majani.
Yapo majani.
Ndio.
Kuna kitu kiko hapo. Na naona kitu kama ua, sijui ni ua, sijui ni kitu gani. Kimbia sasa hivi. Kawakamate, maana wako hapo. Na yuko hapo na haonekani, watu hawezi kumuona. Lakini leo tumemuona kwa jina la Yesu. Chukua hatua, nenda. Atapiga simu, mpe namba apige, akifika tu apige simu. Leta nani aende naye? Usiogope kukamata kwa sababu hapo ni jenerali amekupaka mafuta. Nani mwingine aende naye?
A few moments later.
Kwako.
Ndio getini.
Getini nyumbani. Angalia hiyo kitu. Hiyo inaitwaje? Pita pale waone, pita tu hapo kwanza. Na itakuwa kuna basi wameshamaliza siku nyingi. Wanamchomea. Kagua vizuri. Na hizo ni vitu vya njiti kama za kibiriti hizo. Maanake inachomwa. Hiyo ndio inasababisha nguvu isafiri na ifanye vile ambavyo iliagizwa. Kwa hiyo kwanza kazi itakuwa ni shida, maisha, familia, yani haitawezekana kitu. Wameshaichafua ile anga. Ndio maana yake hamna kitu pale tena. Mamlaka za giza nyumbani mwetu, kanisani kwetu, kazini kwangu, barabarani nakopita, kila dua walioisoma kwenye ardhi ya nyumba yangu, kwenye ardhi ya kanisa langu, ya duka langu, ya biashara yangu, dua yoyote ya kipepo walionisomea leo hii, leo hii naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu. Mashtaka yeyote, mashtaka yeyote walioniwekea pale nyumbani, pale kazini, pale nyumbani, pale kazini, kwa familia, naifuta, naifuta mashtaka yote katika ulimwengu wa roho walioniwekea kwenye huduma yangu, naifuta kwa damu ya Yesu. Hebu tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, futa, futa, futa dua za kichawi, futa. Wameenda kutengeneza nyumbani kwako, wameweka pale, na ukienda leo ukakamate, ukakamate.
Kwenye maisha leo nafuta hizo dua, nafuta mlangoni, nafuta getini, nafuta darini, nafuta sebleni, nafuta popote ambapo wameweka, bafuni, chooni, popote kwenye ua, kwenye bustani, nafuta, nafuta, futa, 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 futa.